Kwa pamoja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Ruto amekashifu wanasiasa wa upinzani akisisitiza kuwa hawana mpango na taifa la Kenya. Akihutubia wakazi baada ya kuzindua ujenzi wa barabara ya Ilasit, Rombo, Njukini, Taita ama Taveta yenye urefu wa kilomita 65 inayounganisha kaunti za Kajiado na Taita Taveta. Rais amekejeli kundi lililokita kambi wakati wa uzinduzi wa chama cha People's Liberation Party cha Martha Karua. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, huyu hapa mwanahabari wetu Claire Nyako.
Rais amesema kuwa barabara hiyo ya kilomita 67 itakuwa ya umuhimu sana kwa mambo ya kilimo, ufugaji pamoja na utalii na itakamilika kwa kipindi cha miaka 2 ijayo.
Tengeneza ndani ya miaka 2 hii barabara itakuwa imekamilika. Sawa sawa, jameni. Mimi naelewa ya kwamba nyinyi ni wakulima, nyinyi ni wafugaji, na pia sehemu hii kuna utalii. Ni kweli ama si kweli? Na barabara hii ni ya muhimu kwa mambo ya kilimo, kwa mambo ya ufugaji na kwa mambo ya utalii, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi bilioni 9 kutengeneza hii barabara.
Amesema vilevile katika mpango wa kusambaza stima kuwa wametenga shilingi milioni 800 ili kuhakikisha kwamba wanaondoa giza eneo hilo.
Taita Taveta tuwaunganishe stima karibu watu 10,000 wapya ili tuhakikishe ya kwamba tunaondoa giza, tunaweka mwangaza, ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua mahali iko giza shetani anamangamanga hapo. Kwa hivyo tuweke mwangaza, tuweke stima, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya maendeleo.
Rais amesema kuwa mfumo wa sasa wa matibabu utasaidia kila Mkenya na kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata matibabu chini ya mpango huo wa afya.
Ya kwamba kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na uwezo ama huna uwezo, wewe utakuwa na bima ya serikali ambayo itakuwezesha ukienda hospitalini utibiwe na usiulizwe pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni vizuri, mimi nataka nirudie. Nimesema hivi, wewe ambaye uko hapa sasa, kila mwananchi unapaswa kujisajili, ujiandikishe, ndio tufanye utafiti. Wewe ambaye huna uwezo wa kulipa pesa, serikali ya Kenya itakulipia.
Amewaonya wanasiasa wanaoendeleza siasa za ukabila kwani ajenda yake ni kuunganisha Wakenya. Na vilevile amesema kuwa upinzani unapaswa kutafuta cha kuwapa Wakenya badala ya kumfanya kuwa ajenda yao. Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.